Jina langu halisi kabisa ile la vyeti mpaka mavurugu mengine huwa ni Geoffrey James Kaijanante. Ile sasa Kaijanante ndo mnaiona kama logo Kaija inaminywa pale. Sema sasa ile Side ni kama ukarakta fulani hivi wa matukio fulani hivi, unaelewa? Kwa pale inatumika kama kuonesha karakta ya mtu fulani, kwa mfano kwenye clip fulani, kwa hiyo unakuta nimemvika mtu ili kuendana na matukio. Unaona jina lenyewe Side. Unyama mwingi shehe wangu.
Ulikosa majina yote, ulikosa Juma, Abdallah, Saidi, ulikosa Juma, Abdallah, Ramadhani, ukaenda kuitumia Side.
Hii hapa inatokana na influence ya marafiki zangu, maana na rafiki yangu mmoja ambaye akili zake mtu wa matukio. Kwa wakati ile naanza nikataka nije tofauti kama wenzangu, maana wenzangu pia waliotangulia wana ile kutumia character fulani hivi ambayo inakuwa sio mbaya. Kwa hiyo mimi ni rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa mtukutu sana anaitwa Side. Kwa nikaona huyu hapa kwa matukio yake na vitu ninavyotaka kufanya naona itamachi. Kwa haraka haraka kwa mbili mbili pale nikalivika hilo jina, ndo ikawa hivyo Side kama Side.
Akale ka sauti kale umekapata vipi? Kwa sababu voko yako yenyewe ipo kawaida kama yangu. Kale ka sauti uliwezaje kukapata ukasema kwamba ni haka hapa?
Kale ka sauti huwa ina kanakuja kuendana na mood ya tukio husika. Yaani kama clip ambayo nataka nifanyie vurugu, basi iko mwendo, kwa inabidi na mimi niwepo mazingira ya mwendo, kwa sauti kwa fulani nalibana hivi afu naliachia. Ka sauti kanatoka. Oya we, oya Kimwaga. Oya mbona mumkabi jamaa? Huyu jamaa fundi. We, kwa mapafu gani?